Taarifa nyingine, baadhi ya Wakenya walioajiriwa katika sekta ya jua kali na waliohusika pakubwa katika mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu wameitaka idara ya mahakama kuruhusu serikali kuendelea kuwatoza Wakenya ushuru huo wa asilimia 1.5 wa nyumba ili kuendeleza nafasi za kazi zilizobuniwa kutokana na mpango huo. Mafundi na washikadau wengine wanaonufaika na mpango wa kazi wa Rais William Ruto kwenye maandamano hii leo wamesema maisha yao yataathirika pakubwa ikiwa mradi huo hautafaulu. Mwezi uliopita mahakama ilitoa amri za kuzuia kufutwa kwa ushuru wa nyumba za bei nafuu hadi Januari 10 mwaka 2024. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Waandamanaji wa amani waliojitambulisha kuwa wakazi wa vitongoji duni, waashi, wajenzi na wavuna mchanga wa ujenzi ambao wangefaidika na mradi wa nyumba za bei nafuu, wamesema mjadala wa sasa wa umma kuhusu suala hilo una hatari ya kuhujumu sera ya serikali ya makazi ya bei nafuu.
Tunaona hii ni mradi mzuri sana. Sasa hii ya new regime wakati imeingia, our president amekuja na nguvu mingi, hii manyumba ziendelee Kenya mzima. Na tukaambia wenzetu sisi tuchaonja hapa Park Road, tunataka na nyinyi muonje kila mahali. Sasa hii tuko na site kama 50. Sasa hii zinaendelea. Sasa hizo zote zikisimamishwa zitaenda wapi?
Ile kitu iko tuchukuane kama brother, patriotism kama brothers, kwa sababu tusipomaliza hizi slums, hata wewe unakaa hizo nyumba za juu utapata mtoto wako drugs zina sneak kwa estate za maana.
So wakati hii mjengo inasimamishwa kwa sababu ya housing levy inatuuma sana, kwa sababu the crime rate itakuwa juu. Sasa hivi mnasema vijana wana job, wakianza kuibiwa tu mnaanza kulia insecurity. Wamepewa sasa hii form ya kujishikilia, tena imekuwa inawaudhi zaidi.
Mwezi uliopita mahakama ilitoa amri ya kukataza kufutwa kwa ushuru wa nyumba wa bei nafuu hadi Januari 10 mwaka ujao. Jumla ya majaji watatu hata hivyo waliamua kwamba ushuru wa nyumba ulikuwa wenye ubaguzi na kinyume cha sheria.
Especially mahakama ipikiwe na ujumbe wetu mzuri sana ya kwamba sisi mafundi tunataka nyumba, tunataka kazi, ndio watoto wetu waende shule, watu wetu wakule mzuri, na tuache kuishi kwa mambanda kama huko Mathare na nini.
Wakazi hao wa Nairobi hasa kutoka makazi yasiyo rasmi walisema kuwa mojawapo ya sababu kuu za kuandaa maandamano hayo ni kwamba hali yao ya maisha itaboreka ikiwa mpango huo utafaulu na serikali kuwasilisha nyumba hizo za bei nafuu kwa wakati uliopangwa.
Na tunaomba Wakenya wenye moyo wenye usaidizi kwetu, tusaidieni hii mradi yetu ya housing iendelee, tukae makazi mapoa, maana sisi pia tufurahii kukaa kwa hizo nyumba za maslamu. Tumeteseka na flying toilet.
Waliahidi kuwasilisha ombi bungeni la kuidhinisha ushuru huo ambao Rais William Ruto alishikilia kuwa ndiyo njia aminifu zaidi ya kuzalisha kazi nchini miongoni mwa vijana, ili kuwawezesha Wakenya kununua nyumba za bei nafuu na kuzalisha ajira. Serikali inanuia kutumia pesa hizo kujenga angalau nyumba 200,000 kila mwaka kote nchini. Mradi huo wa ujenzi wa nyumba umekuwa chanzo cha riziki katika maeneo mengi ya nchi tangu ulipoanza chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Huko Kianyaga, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, mradi huo unaendelea na umekamilika kwa asilimia 15 tangu uanze. Mkandarasi anasema mradi huo unaojumuisha jumla ya nyumba 110 kwa gharama ya shilingi milioni 270 unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 11.
Hii kazi imenisaidia kulisha watoto na kusomesha watoto pia.
Na tuna expect contractor, na hiyo iko kwa contract yetu. In the next 2-3 weeks anafaa kuwa na sign agreement, MOU agreement with the local Jua Kali Industries hapa. Ndio watatengeneza hii milango na ndio watatengeneza hii madirisha.
Ikizingatiwa kuwa kikwazo kikuu kimekuwa utekelezaji, Rais William Ruto alisema kwamba alikuwa na uhakika na amejitolea kuhakikisha mpango huo utakamilika.
Mahakama iliruhusu serikali kuendelea kuwakata Wakenya ushuru huo wa nyumba hadi mwezi Januari mwaka ujao, wakati ambapo kesi hiyo itatatuliwa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.